Na huko Meru, Igembe ya Kati, baadhi ya wakulima wamesalia na malalamishi ya kutofidiwa baada ya mimea yao kuharibiwa na wanyama pori. Wakizungumza na NTV Mashinani, wakulima hao walionekana kutoridhishwa na wanachokiita ahadi hewa ya kutofidiwa fedha zao hata baada ya uzinduzi wa hazina maalum ya waathiriwa iliyofanikishwa na Rais Ruto alipozuru eneo hilo wiki chache zilizopita. Sasa bado fedha hizo hazijawafikia, anavyoarifu Sam Wanyoike.
Baadhi ya wakulima kutoka kijiji cha Murera, Igembe ya Kati, kaunti ya Meru, wamelalamika kwa kile wanachosema ni fidia duni. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya Rais William Ruto kufika katika eneo hili na kuzindua hazina ya waathiriwa wote wa mizozo kati ya binadamu na wanyamapori.
Last year tulikuja ndovu zikakula mashamba yetu. Lakini la kushangaza ni mpaka saa hii zile pesa tumeanza kulipwa ni pesa duni ambazo tumepokea messages kwa simu zetu. Unapata shamba yako iliangamizwa, ukaambiwa utalipwa 500,000, utalipwa milioni 1.
Ile kitu ilinistua sana ni kuwa nilipokea pesa ya 3750 kwa simu yangu. Ikawa sasa hiyo ndio malipo ya zile vitu ziliharibiwa kwa shamba yangu. Mimi nilishangaa sana na nikastuka. Nikauliza, nje, ni nini nimelipwa? Ni mbegu yenye nilipanda ama ni ule mtu nilipeleka kwa shamba nikiwa nimempeleka kibarua au ni nini nimelipwa?
Tukiulizia hata wao hawana answer. Ndio hata wao wanajua, wanashangaa. Wao walikuwa wame verify na wakasema mtalipwa kitu hii.
Sasa hii wakati tuko kwa kiangazi kabisa, kabisa tuko kwa njaa, hata season nyingine hatukuweza kulima wala kupanda sababu kukosa hata mbeu. Sasa hii ingine nashindwa ni mbeu ama ni ile dawa nilikuwa nimetumia nimeshindwa ni ya nini.
Hapo mbeleni wale walikuwa wanaenda kotini walikuwa wanapata justice. Mkulima, hakuna mkulima alikuwa anaathirika, hakuna mkulima alikuwa ana complain. Mkulima akipeleka kesi yake kotini, hata kama ilikuwa inachukua mwaka mmoja ama miaka miwili, alikuwa anafuatiliwa ile kesi yake na analipwa.
Wakati rais alikuja hapa, gavana alimwomba akamwambia, tungeomba rais, sisi kama wakaaji wa Kanjo, Murera, Kiruyu tuwe tunakamua nini? Ndovu. Sasa ndio nauliza, kukamua kwa ndovu 2,000 ndio kukamua ama ni nini?
Ile court inaitwa Court of Appeal kule Nyeri iliweza kutoa sheria mbaya kupitia na kesi, na hiyo sheria ndio imedhulumu wakulima wengi, hawapati haki, kwa maana sasa hiyo kesi huwezi peleka kotini, wanataka upeleke huko kwa compensation committee ambayo imefomiwa bado na KWS. Na hiyo KWS ndio watu wanalalamika kuhusu.
Naam, hawa wamekuwa wakazi wa kijiji cha Murera wakitaka serikali wafidie kwa njia inayofaa, la si hivyo wakutane kotini. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni Sam Wanyoike.